Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hoteli hii. Leo ni siku adhimu vile vile kwa wawekezaji na adhimu vile vile kwa sisi ambao tunakusanya kodi, Wizara ya Fedha na Mipango, na hasa kwamba sisi ndio wakusanyaji wa kodi nambari 1. Tunaelewa majukumu mazito ulionayo Mheshimiwa, lakini bado umeweza kutenga muda wako kuwa na sisi hapa. Mheshimiwa, tunakushukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, mimi leo hapa sikupangiwa kuzungumza, nimetakiwa nije kukaribisha mgeni rasmi, lakini nitakuwa mwizi wa fadhila kama sikuutambua uwekezaji unaofanywa na ndugu yetu Sheikh Said Salim Bakhresa hapa Zanzibar na Jamhuri ya Muungano kwa jumla. Niruhusu niseme machache tu. Katibu Mkuu ameshasema na ametoa maelezo ya kitaalamu juu ya uwekezaji uliofanywa katika uwekezaji wa hoteli hii, na kabla vile vile tumesikia maelezo ya fasaha yaliyotolewa na mwakilishi wa mwekezaji. Na Mheshimiwa Rais, umejionea mwenyewe jinsi ya hoteli hii ilivyojengwa kwa utaalamu mkubwa, hasa katika eneo la spa na marina. Hoteli hii ipo katika eneo liliongezwa, yani reclaim, na ni ya kwanza ya aina yake hapa Zanzibar. Ardhi kama ulivyojua Mheshimiwa ni haba, ardhi yetu ni ndogo, lakini mradi huu umetuonyesha njia kuwa inawezekana kwa kujaza mchanga katika eneo ulitakalo. Kujaza mchanga na kupata nyongeza ya ardhi si jambo geni sana Zanzibar, kwani kabla ya mapinduzi jambo hili lilifanyika hapo maeneo ya Darajani, na leo yani kutoka Funguni hadi Kizingo, lile ni eneo ambalo lilijazwa. Lakini suala la kuwa na marina ni jipya, na tunakushukuru sana mwekezaji Bwana Said Salim Bakhresa kwa hilo. Na wengine wanadhani ni kwamba hoteli hii imejengwa kwa ajili ya watalii tu. Sio hivyo. Watalii watakuwepo na sisi tupo, na nimeambiwa Mheshimiwa kwamba wengi wa wakazi wanaokuja katika hoteli hii tunaweza kuwaita watalii, lakini ni wenzetu kutoka hapa hapa Tanzania yetu. Kwa hivyo vile vile kuna maeneo mahususi hapa hasa kwa watoto na vijana. Wanakuja tangu asubuhi, wanatoka usiku hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kukujulisha kuwa ujenzi wa hoteli hii ni moja tu kati ya miradi ya uwekezaji iliyowekezwa na ndugu Bakhresa. Zanzibar tumekuwa na miradi 304 na miradi 24 tumefungua katika sherehe hizi. Ndugu yetu huyu ana uzalendo wa hali ya juu na amekuwa akitumia rasilimali zake kuwekeza zaidi hapa Tanzania. Si wawekezaji wengi ambao wazalendo kufanya hivyo, lakini yeye ameonyesha njia na anafanya hivyo. Yameshatolewa maelezo wapi amekeza, maeneo gani ameelekeza, nisingetaka kurejea, lakini nilichotaka kusema Mheshimiwa kwamba mradi huu hadi kumalizika kwake kama ilivyoelezwa kwamba unatarajiwa kugharimu jumla ya dola za Marekani zisizopungua 300, zikiwemo nyumba 1000, barabara na huduma. Nazungumza juu ya mradi huu na nazungumza juu ya mradi wa Fumba. Ule mradi wa Fumba kwa sasa hivi katika awamu ya kwanza utakuwa na nyumba 180. Hizo ni nyumba si kidogo. Katika sekta nyingine vile vile alizoelekeza, pia sekta hizi zote zimejenga utamaduni wa kuwa na uchumi ambao unaongeza faida katika nchi yetu. Kwa hivyo Mheshimiwa, nimechukua muda kidogo tu kutaja mwekezaji huyu na nimefanya hivyo kwa sababu maalum. Kwa ujumla, uwekezaji wake umekuwa ukinufaisha serikali na wananchi kwa jumla kupitia kodi na tozo mbalimbali, ajira, uingiaji wa teknolojia mpya nchini na manufaa mengine. Maana si wengi ambao tungetaraji kuwa na boti kama ile ya Kilimanjaro 7 namna ilivyo ile, kwa kweli ni teknolojia mpya. Tunashukuru sana. Yeye vile vile ni mwekezaji mzalendo mwenye ubunifu, mlipa kodi na tozo asiye na usumbufu, kwani hupata malipo hayo bila ya kukimbizana. Mheshimiwa Rais, hatukufukuzana kabisa na mwekezaji huyu. Sisi tunakusanya kodi kwa mujibu wa taratibu zilivyo, na nawaomba vile vile wale wengine, wawekezaji wengine wafuate mfano huu. Isiwe wakati wa kulipa kodi ni wakati wa kufukuzana, ni wakati wa kukimbizana. Kodi ni kitu ambacho kimo kwenye sheria. Kodi si pato lako, pato lako unalo na pato letu ni hiyo kodi. Kwa hivyo usipotulipa kodi yetu, maana yake sasa si tuseme ni unatudhulumu au unakusudia nini? Kwa hivyo nilichotaka kusema ni kwamba kama ilivyoelezwa hapa, mradi huu kwa muda huu mfupi tu umelipa kodi ya bilioni 4.6. Sasa kuna miradi ambayo ipo kwa muda mrefu lakini bado kima hichi hakifikii. Kwa hivyo mimi nikiwa mkusanyaji kodi nambari 1, jambo langu la kwanza la kuhakikisha ni kwamba sasa kodi zinalipwa ipasavyo. Mheshimiwa, aidha kila mradi umekuwa ukichangia kwa namna yake na katika huduma za jamii kama sehemu ya corporate social responsibility. Hivyo kwa furaha kubwa nachukua fursa hii kumpongeza Sheikh Said Salim Bakhresa kwa uzalendo wake wa kujenga nchi yake. Haya ni matunda ya mapinduzi yetu matukufu ya Januari 12 mwaka 1964. Wazalendo wanajitawala na wanamiliki uchumi wa nchi yao. Hilo ndio lengo la Afro Shirazi Party wakati ule wa kupigania uhuru, na sasa lengo hilo hilo limehamia kwenye Chama cha Mapinduzi. Nachukua fursa hii kuwaomba wawekezaji wote kuendelea kuwekeza hapa nchini, kwani fursa ya uwekezaji Zanzibar na Tanzania kwa ujumla ni nyingi, zipo nyingi tu. Zanzibar imezungukwa na bahari ya Hindi, lakini bado sekta ya uvuvi hatujaweza kuvutia uwekezaji mkubwa. Nawataka na nawaomba wawekezaji watumie fursa hizo za uchumi wa buluu, yani uchumi wa baharini na mazingira yake. Uvuvi wa bahari kuu, usindikaji wa mazao ya baharini na ufugaji wa samaki ni sehemu tu ya fursa hizo. Sisi kwa upande wa serikali tunaendelea kuimarisha mazingira ya uwekezaji kadiri ya hali inavyoruhusu. Tushirikiane serikali na sekta binafsi, kwani Waswahili wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya maelezo hayo, sasa nikukaribishe wahutubie wananchi kwa kupitia hadhara hii ambayo iko na shauku kubwa ya kukusikiliza na tunangoja maelekezo yako. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.